Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 jioni katika eneo la Nzovwe jijini Mbeya kwenye barabara kuu ya Tanzania na Zambia Tanzam, na hapa baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wanaeleza namna ilivyotokea.
Mara nikasikia mlio wa kwanza pale njia panda ya kwenda Itende, kumbe ni gari, ni lori ilikuwa limefeli breki, ikaigonga ile haisi, ile haisi ikawa imebinuka imedondokia pembeni. Baadaye sisi tukaanza bwana, ika ajali pale juu, tukaanza tusikimbilie kule. Baadaye ikaja ikagonga tena gari lingine hapa taksi, na hapa ikawa inafuata gari ya nyuma petrol tank ya oil com. Baadaye hili gari kubwa ilipogonga ile taksi ndogo ndio ikabinuka kuja huku chini darajani.
Tukio hili nimeliona toka linaanza kutokea. Hilo lori ambayo ilikuwa imebeba mizigo mifuko kama simenti, imeonekana ilikuwa imefeli breki na likaweza kugonga haisi moja inayokwenda Sokomatola Mbalizi, ambayo imenusurika kuua watu kwa sababu ilipanda juu ya tipa ambayo imebeba kokoto kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Baada ya hapo likaja likagonga tena bajaji moja tulishuhudia kwa macho, ambayo pale tumeshuhudia marehemu mmoja ambaye ni mwanamke, jina tujamfahamu, amekufa pale pale. Ikaja tena ikagonga rosa moja inayotoka.
Kufuatia ajali hiyo, baadhi ya wananchi wanatoa ushauri kwa serikali kuhusu namna ya kuepusha ajali kwenye eneo hilo, hasa katika kipindi hiki ambacho barabara hiyo iko kwenye matengenezo.
Watu ndio kuchukua tahadhari, barabara ni finyu, iko kwenye ujenzi. Ndio kuchukua tahadhari, kitu cha msingi tu malori makubwa haya, sababu check point imewekewa kule chini na hapa kuna mteremko mkubwa hapa. Kwa hiyo inawezekana kuwezekana hata kule kuanzia kule Kadege kule, basi kuna check point nyingine, sababu kuanzia ni mteremko mkubwa sana hapa. Hata check point iko kule Iwambi, sasa hapa katikati je, inakuweje? Ndio madhara kama yanatokea, madhara kama hayo. Kwa mapendekezo yangu kuna check point pale kabla sijaanza kushuka.
Afisa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, mrakibu wa zimamoto Gervas Fungamali, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na namna walivyowahi kufanya uokozi.
Baada ya kupokea tu hiyo taarifa, sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika eneo la tukio na kwetu tulikuta kwamba kuna magari takribani matano ndio ambayo yaliyohusika. Lakini katika ajali hiyo, taarifa tu ya awali tulikuta mwanga mmoja ambaye nahisi kwamba alipoteza maisha eneo la tukio, lakini idadi kamili ya majeruhi tutajua baada tu ya kufika hospitali ya rufaa, sababu kama ambavyo ndugu waandishi mnavyojua, tukifika eneo la tukio cha kwanza ni kuwaokoa wale wahanga.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mto Nzovwe, mahali ambapo ajali imetokea hapa jijini Mbeya. Naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.